Unadhani da? Yaani Dar es Salaam, bandari salama. Shamba la bibi wanapokea vizuri mshamba wewe. Wale wakujitokee tena. Unapokea pokea tu vyakula vya wanawake unakula. Wewe mshenzi nini? Alafu sasa unanyata anaenda chakula mwenyewe.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Kaka, samahani mara moja. Naona leo umewahi sana kuamka.
Ya, ndio nimewahi.
Kaka, mimi nimekuita hapa, nia yangu ni kukuomba msamaha juu ya kilichojitokeza jana. Kiukweli sikujua kama nakosea. Nimekuja kujua baada ya wewe kuniambia. Yale maneno uliyoongea usiku nimeyatafakari kwa kina na nikagundua kama nimekosea. Naomba unisamehe sana ndugu yangu.
Unajua Kevi, mimi sikufanya vile kwa makusudi. Nilifanya kwa usalama wako wewe, sio usalama wangu. Unajua mimi ndo nipige simu tukaongea kwenye simu kutoka mkoani ili mradi uje hapa Dar. Sherewa. Kwa wewe ukiharibikiwa au ukipotea, lawama zote zinakuja kwangu. Sherewa. Nimefanya hayo yote kwa ajili ya kukulinda wewe, sio mtu mwingine. Ila kama nimekosea na mimi naomba unisamehe. Kwa sababu hivi vyote nimefanya kwa ajili ya usalama wako. Kwa sababu Dar naijua vizuri. Si unanielewa? Kwa basi kuwa makini.
Kaka, kiukweli wala hamna ulipokosea. Mimi naamini yote ilikuwa ni kwenye kunikanya tu ili niweze kwenda kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu hapa mjini. Unaona eh? Na mimi napaswa kukusikiliza wewe kwa kila utakachonielekeza.
Sure.
Sasa nilikuwa nimeenda tofauti, nisamehe, naomba tuendelee kuishi tu kama zamani ndugu yangu.
Usijali Kevi. Ila kitu hiki kimoja, kuwa makini, sawa?
Sawa kaka. Kwa hiyo yameisha?
Yameisha ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Hapo baadaye.
Haya, kazi njema.
Kevi. Kevi.
Sister.
Mbona kama uko sawa?
Amna, niko sawa tu. Sema niamua nipumzike hapa ndani joto.
Sasa mimi leo nilikuwa nataka nipike pilau. Vipi, unakula? Au nipike tu wali wa kawaida?
Mimi nimeshakula sister, wala usiwaze kuhusu hilo.
Hamna, hata kama umekula, lakini nilikuwa nimeomba tu nipike tule wote.
Sister. Kwanza asante. Lakini mimi nimeshakula. Wala usihangaike kuhusu mimi. Niko vizuri kabisa.
Sawa, una uhakika lakini?
Ndio, nimekula.
Sawa, ni hilo tu.
Sawa, asante.
Mimi nipo ndani basi.
Ah.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, Wende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Ila kama Mungu ataendelea kunipa pumzi hii na afya hii, nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha naondoa umaskini katika maisha yangu. Sitokubali nilivyoishi mimi na watoto wangu waje waishi maisha haya. Akuja. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Vipi za kazi?
Safi.
Vipi leo bajaji haijakusumbua?
Haijanisumbua.
Nilijua itakuwa imekuletea matatizo tena. Kaka. Samahani. Nilikuwa naomba kama una buku unisaidie, maana sijala kutwa nzima. Na unajua toka jana usiku pia sijala.
Sina. Shuka la kujifunika liko wapi?
Nilifua asubuhi.
Hivyo na akili wewe? Eh? Shuka ulifua asubuhi mpaka sasa hivi saa 7 usiku. Da, unajua vizuri wewe. Wakiiba.
Lakini mvua ilinyesha mchana. Kwa bado halijakauka. Nimeona niliacha upepo wa usiku mpaka asubuhi itakuwa limekauka.
Wakiiba utaenda kununua.
Mshamba. Utanisaidia kesho uzifue hizi.
Naweza kukusaidia?
Afadhali kakaangu, nisaidie tu maana na hiki kilima. Ah, nimechoka sana.
Sawa, ila utanilipa.
He, kaka, vidumu viwili nataka nikulipe? Ama kweli mjini hamna cha bure. Ehe, shilingi ngapi?
Utanipa 1000 tu.
Ah, jamani, vidumu viwili 1000.
Kwani unataka kunilipa shilingi ngapi?
Mimi sijakataa kukulipa hiyo 1000. Lakini nataka nitoe madumu yangu yote unijazie maji ndio nikulipe hiyo 1000.
Sawa, hamna shida.
Haya, beba.
Ah. Tangulia.
Ah. Oe kunani? Vipi mwanangu, mbona kama upo sawa leo, shida nini baba?
Ah, unajua mshikaji wangu Neli? Yule jamaa ambaye nakaa naye sasa hivi mduanzi kinoma yani. Kuna mambo ambayo anafanya ni ya kiboya. Kuna muda mwingine mpaka ananikera sasa. Nishaanza hadi kumchoka yani.
Ah. Kwa hiyo mwanangu, wewe unataka kuniambia yule mshikaji bado unaishi naye katika geto lako, si ndio?
Neli. Mbaya zaidi yule mwanangu sasa hivi naona kama ananipanda kichwani. Anatia miausho sasa hivi anaanza kuniaibisha. Sikamfuata juzi yule Nasra mshikaji wangu anaanza kumuomba chakula. Mimi sipo, unadhani Nasra ananichukuliaje mimi? Mimi sipo, jamaa kaenda sio Nasra sio nini na nini nini na nini, njaa inaniuma. Nasra kampa kulia chakula akamgea jamaa kala. Ushaelewa? Mimi nafika anambia wa vipi mshikaji wangu? Nasra kaanga oa. Imenitachi katika moyo wangu mwanangu. Dem kwanza mimi na dem tunaheshimiana. Asije akanichukulia mimi kuna mbi miausho mwanangu.
Sasa mwanangu, mshikaji alipofikia huku kubaya sasa.
Haya haya, haya unaenda wapi baba? Chukua madumu, ingiza ndani.
Ah sister, yasi mmeshafika hapa, kwani asipeleke ndani, kwani hapo mbali?
Hivi huna hata huruma na mimi? Kutwa nzima nachota haya maji. Mtu wa kuchota maji kapatikana. Nakwambia chukua madumu peleke ndani, pia unaona tabu. Sitaki kupigizana kelele na wewe. Naomba uchukue madumu peleka ndani. Na pia utoe haya madumu mengine yote. Nataka kachote maji.
Ah, mimi mnanyanyasa tu, kwani ndani ni mbali hapa?
Anayekunyanyasa wewe nani? Fanya haraka alafu. Anakuletea madumu eh?
Ah, sawa. Lakini asiwe mengi sana sasa.
Wala usijali.
Haya.
Sasa kama ameanza vizuri tu, mtu umemkaribisha katika nyumba yako vizuri. Kwani huja ukumpa limitation yoyote kukaa katika nyumba yako? Ukumwambia kwamba bana, mimi kitu fulani sikipendi, mimi kitu fulani napenda. Ndio masharti ya kuweza kuishi katika nyumba ya mtu. Unatakiwa uishi kutokana na misingi ya hiyo nyumba. Sasa kama mtu anakuja from nowhere tu kama sasa hivi huyo nani huyo demu nani Nasra, si ndio? Unaona sasa kashambeba. Ila mwanangu, sikia nikwambie kitu mwanangu, sawa? Huu ugonjwa huo yaani unaufuga mwenyewe. Nilishakushauri. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani leo mimi sijui kama naweza kukushauri tena.
Sasa unajua nini mshikaji wangu? Mimi yule jamaa nimeshamchoka. Muda wa kufanya maamuzi umefika. Asije kaniona mbaya kabisa. Kwa sababu njia ambazo anazoingia, hakuna mtu hata mmoja ashai kupita. Sasa mimi nitamuonyesha kuwa Kunambi ni nani mshikaji wangu.
Wewe wapi sasa hivi?
Mimi naingia zangu hapo mbele.
Aya, hii hapa.
Da, asante sana.
Asante. Asante pia kakaangu, nashukuru sana.
Ah, usijali dadangu.
Aya.
Ah, muda wowote saa yoyote ukihitaji mtu kukuchotea maji mimi nipo. Nipo mtaa wa pili tu hapa nyuma nyuma hapo.
Ah, mtaa pili sehemu gani hapo?
Sema mwenyewe sio mwenyeji sana, lakini nipo kwa ndugu yangu anaitwa Kunambi.
Oh, Kunambi. Huyu mkaka anakaa hapo?
Eh.
Ah, sawa, haina shida.
Basi poa sister, asante.
Basi sawa. Muda wote nikihitaji nitakwambia.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Asante pia.
Haya.
Uende kijijini hadi kwa mama, ukamweleze bado napambana, ukamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta.
Oh, sister. Karibu.
Asante, mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Okay. Hivi naweza nikaingia ndani kidogo na mazungumzo na wewe? Hamna, sio kwa ubaya.
Sawa, karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sister.
Asante. Samahani.
Bila samahani.
Mimi ndani bwana nilikuwa nimekaa tu niko bored. Nilikuwa najisikia yani siko sawa. Kwa hiyo ndo nikaa nimeona tu nije tupige story.
Sawa. Karibu.
Nashukuru. Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Hivi naweza nikakuuliza swali?
Uliza tu, wala usijali.
Hivi Calvin, una mpenzi?
Mimi nafikiri mambo hayo sister tusiyazungumzie.
Kwa nini lakini? Unajua yani sasa naomba nikuulize tu, lakini kwani wewe hapo ukiwa na shida huwa unajisaidiaje? Yaani kimfano, yani umejisikia ni nadhani ushanielewa, wewe ni mtu mzima.
Mimi sijakuelewa chochote kile.
Hujanielewa nini? Afu jua Calvin wewe ni yani wewe ni kijana mzuri sana. Ni mzuri sana, una muonekano mzuri, unavutia. Natamani sana ni
Sister, mimi na matatizo yangu ya muda mrefu, sije ukaamsha sasa hivi hapo kaniletea shida.
No, usiseme hivyo. Nakuomba tu, nadhani ushaelewa. Mpaka mimi nimekuja hapo ni kwamba mimi nimekuwa bwana.
Mimi sitaki bana. Mimi sitaki.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, ukamweleze bado napambana, ukamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta.